Utaitwa Mungu mstaafu. Hakuna siku watarithi kiti chako cha enzi, maana hukuchaguliwa na mtu yeyote. Hukugawa kofia t-shirt ili wakuchague. Utabaki kuwa Mungu milele na milele, utabaki kuwa Mungu milele. Hakuna siku utaitwa Mungu mstaafu. Hakuna siku watarithi kiti chako cha enzi, maana hukuchaguliwa na mtu yeyote. Hukugawa kofia t-shirt ili wakuchague. Utabaki kuwa Mungu milele na milele, utabaki kuwa Mungu milele.
Kichwani mwako sijaona mvi kwamba wanadamu watasema umezeeka, eti tumchague mwingine, kwamba we huwezi tena. Hawataweza kuandamana, maana we hukuchaguliwa. Kampeni nani aliyekufanyia? Sikumuona. Na kama wapo waliofanya, ni chama gani, bendera gani na rangi gani waliovaa? Utabaki Mungu wa milele.
Hakuna siku utaitwa Mungu mstaafu.
Nani atathubutu?
Hakuna siku watarithi kiti chako cha enzi, maana hukuchaguliwa na mtu yeyote.
Nani ana vigezo vya kukurithi wewe? Na ametokea kabila gani?
Hukugawa kofia t-shirt ili wakuchague.
Kwenye taifa gani? Ukoo nani aswa?
Utabaki kuwa Mungu milele na milele, utabaki kuwa Mungu milele.
Ni wewe utabaki kuitwa Mungu milele. Hata kama sijapata majibu ya maombi yangu, utabaki tu kuitwa Mungu, kamwe hutobadilika. Na tena uliruhusu niuzwe Misri, mle gerezani ndo uje uninue na kuniketisha na mfalme, nikatawala. Ukasubiri nitupwe kwenye tundu la simba ili dunia nzima ijue. Mbebe Gradi misi njoo tuimbe, Pastor Jantin Ndayishimiye njoo tumtumikie Jehova. Hatukumchagua bali yeye ndiye aliyetuchagua, ataishi milele.